Viongozi, Mheshimiwa Ezekiel Maige ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mstari kwenye Biblia unasema makwazo hayana budi kuja, ila ole wao wakwazao wenzie. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo ni halali kumpongeza rais, mvumilie, ni halali vile vile kumsema na kumkosoa rais. Na kama mtaanza miongozo hapa, maana yake hamjui uhalali wa pongezi. Pongezi maana yake unakukosolewa. Sasa mimi nitajikita kwenye kukosoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata rais haya mambo hayapendi. I can guarantee you. Na nyie ndio mnasababisha frustration kwa Rais Magufuli. Huwezi kuwa unatafuta unaibu waziri ama uwaziri kwa unafiki wa kiwango hiki. Huwezi, na utapata, lakini utapata. Nilikuwa na consult na Roho Mtakatifu nione utamtoa nani hapa, sijamuona, ila utapata. Utapata kwa sababu umejua tune. Wewe tukikaa nje wewe.
Mheshimiwa Lema, ongea na kiti.
Sawa mheshimiwa, sawa.
Waheshimiwa, tuwe na utaratibu wa kusikiliza. Usiibuke tu, yani unalipuka kama gesi imemwagiwa sijui kiberiti. Sikiliza kwanza. Mheshimiwa Lema, ongea na kiti, usiongee na mtoa hoja.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, biashara duniani inatengenezwa na vitu viwili, demand and supply. Rais angeweza kupongezwa kama leo kungekuwa na makampuni zaidi ya 1000 yanashindania kununua korosho, mahindi, kahawa na alizeti katika taifa hili. Unavyoingiza jeshi la wananchi likachukua korosho wakati una soko, logistic peke yake ya jeshi kuchukua korosho, kuanzia magari, kuanzia kutoa wanajeshi kambini kwenda kununua korosho, logistic peke yake inaleta hasara kubwa kuliko mapato taifa ambayo inakwenda kupata. Logistic peke yake. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, una
Mheshimiwa Kigwangalla, umesimama, nataka kujua unatoa taarifa, utaratibu ama?
Endelea, unapoteza muda tu.
Mheshimiwa Kigwangalla, taarifa.
muda wangu ulindwe sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Napenda kumpa taarifa mchangiaji rafiki yangu Mheshimiwa Godbless Lema kwamba ukisoma uchumi huwezi kuangalia forces mbili tu, forces za demand and supply. Ni lazima pia, hata mimi pia ni mfanyabiashara, kwa hiyo naongea ninachokielewa. Ni lazima Mheshimiwa Naibu Spika,
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Lema alipokuwa anazungumza watu wote tumetulia kumsikiliza.
Huyu anafanya nini huyu?
Hakuna ambaye anazomea wala kuzungumza.
Huyu anapoteza muda tu huyu.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, tusikilizane. Mheshimiwa Mwakajoka, umekaa kiti cha chief whip wa upinzani.
Wewe una kazi gani unafanya hapo wewe?
Kwa hivyo wewe ndio unatakiwa kuhakikisha huku nyuma wanasikiliza wenzao kama wanavyosikilizwa. Sasa usiwe wewe sehemu ya kunyosha vidole na mikono. Msikilize hoja yake, usikilize maamuzi yangu. Mheshimiwa Lema atapewa nafasi ya kuzungumza. Tusizungumze wote kwa sababu sasa ukimzungumzisha yule anakujibu wewe. Tunaelewana waheshimiwa? Nadhani hilo ni jambo dogo sana kwa kambi hii makini kushindwa kulifuata. Tutunze midomo yetu, tusikilize anayechangia. Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa, taarifa yangu ni fupi tu Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba katika kanuni za uchumi ukiangalia forces ambazo zinaweza zikasababisha bei kupanda ama kushuka ama kuwa stable ama uchumi kuanguka ama kuinuka ama kuwa stable, sio tu forces za demand na supply. Wakati mwingine hutokea kukawa kuna government interventions. Kwa hivyo Nilipenda amalizie theory zote. Mimi ni MBA, Major Economics na Marketing. So don't worry, naongea ninachokielewa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Lema wakati anachambua kuhusu forces ambazo zinaweza zikaathiri uchumi, asiishie kwenye demand and supply. Afahamu pia kuna nyakati serikali huingilia kati ili kuweza kuweka mambo sawa, na ndio maana kuna mifumo ambayo inasaidia kuweka stabilization ya uchumi kama Price Stabilization Fund. Nchi nyingine zinaweka mifumo ya kudhibiti bei, nchi nyingine zinaweka mifuko ya kununua mazao. Kama Tanzania tuna NFRA ambayo inanunua mazao, inaangalia bei zinavyoenda. Bei zikiharibika, wanaweza wakaflood mazao kwenye soko na hatimaye bei ikawa sawa.
Taarifa yanahutubia hii.
Napenda apokee hiyo taarifa.
Mheshimiwa Lema, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ukapambane kwanza na ile swala la airport la kuzuia magei ambalo limekushinda, ndio uje uongee jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mengine ya kawaida tu. Paul Makonda aliongea kuhusu homosexual, huyu akatoa tamko, Maiga akamkataa. Mpe taarifa kama hiyo kwanza Maiga aliyesema jambo la gay linaruhusiwa.
Mheshimiwa Lema, ongea na mimi, ongea na mimi, usiongee na mchangiaji.
Okay, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa narudi kwenye hoja.
Ongea na mimi.
Mheshimiwa Spika, tunachosema ni nini? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba rais katika swala la korosho, na mninoti leo, hii biashara inakwenda kuanguka kama kahawa. Biashara sio nguvu, ni majadiliano. Haiwezekani waziri mkuu, juzi tumeona kwenye television, kashapata wateja waziri mkuu, na rais aliweka deadline kwamba saa 10 mwisho. Waziri mkuu ametangaza hadharani, nimepata wateja na wako tayari kununua tani zaidi ya 200,000. Rais anasema achana hao wateja, biashara mheshimiwa sio. Alafu anayemwambia sio Lema, ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayesimamia shughuli za bunge za serikali na bunge. Anaambia achana hao wanajeshi, nendeni mkachukue vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lake nini? Hasara yake ni nini? Wale wawekezaji wanaona hiyo mudi ya kiongozi mkuu wa nchi amwasili korosho peke yake. Wanaotaka kuja kwa ajili ya madini wanaona mudi kwamba siku hizi polisi na sheria zinabadilishiwa hadharani, na haya ndio matatizo makubwa. Kusipokuwepo na msingi imara wa kusimamia polisi na sheria, watu hawatakuja kwenye kahawa, hawatakuja sababu watasema Tanzania maamuzi yake huwa inafanya kwenye mikutano ya hadhara na kwenye Ikulu. Tumeona wakati wa Keshia hapa, mkaja mkatuambia kwamba wamekubali wanalipa nini, wanalipa pesa. Leo Mwanyika yuko ndani, wazungu mmewachia. Haya mambo mnayakosea. Namna nzuri ya kumsaidia rais ni kumwambia ukweli, na sio kwamba huku kuna watu wenye maarifa sana, wenye akili sana. Uoga, uoga, mnatetea ada, mnatetea chakula, mnaua misingi ya nchi hii kwa kutetea school fees watoto wenu. Leo mtu anakuja anasema tunaweka azimio la kumuunga rais mkono. Rais akikosolewa ataongoza vizuri. Familia zinagombana, zinakosoana, na nyie mko wengi, na nyie ndio chama tawala. Hili swala limekosewa. Sasa tulipokuwa tunasema kwamba leo magari yanakwenda kuchukua korosho, hakuna mteja, godauni wapi? Maana yake unaanza logistics ya godauni, logistics ya magari haya. Ukishapata unaanza kutafuta mteja kwenye WhatsApp. Mteja akipatikana unaanza kupeleka melini. Lakini ilikuwa rahisi nini? Waziri mkuu wa watu waliosema wananunua kwa tatu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Endelea, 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 endelea.
Taarifa.
Endelea mheshimiwa, hajampa.
Mheshimiwa Lema, muda wako unalindwa. Mheshimiwa Vuma.
Napenda kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Lema kwamba soko la korosho lipo na soko la kwanza la korosho ni Watanzania wenyewe. Zitabanguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania ni walaji wazuri wa korosho, zikibanguliwa watanunua na kutumia vizuri. Kwa hiyo primary market ya korosho ni Watanzania wengine wenyewe. Asante.
Mheshimiwa Lema, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo nimekunywa naye chai jana kantini. Kama kuna mtu alikuwa analalamika, nakwambia kama kuna mtu alikuwa analalamika ni huyo. Huyo. Mimi nimekunywa naye chai yule. Nakwambia kama kuna mtu alikuwa analalamika kwamba rais anakosea, nchi inaenda mputo mputo, ni huyo.
Endelea, endelea.
Huyo. Sasa mimi siamini. Turudi kwenye hoja, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni hivi. Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ulinde muda wangu.
Endelea, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hali ya korosho itakuwa mbaya.
Endelea, endelea.
Na tunachosema ni kwamba hata kama rais anao mkakati wa kuongeza thamani ya bei ya korosho, mkakati huo lazima uende na consensus ya wafanyabiashara wa kimataifa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini korosho ni muhimu kwa Tanzania? Ni kwa sababu ya forex. Kwa sababu ya forex. Leo taifa hili kwenye mambo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyumba. Tanzania kule imeyumba. Kwenye kahawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ya nyuma mimi nikiwa mdogo wakati wa Lyatonga, Wachaga, Mheshimiwa Naibu Spika, Wachaga waliamua kukata kahawa zote kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa tunasema Mheshimiwa Bunge, pamoja na kumpongeza rais, na sio kila kitu anachofanya Rais Magufuli ni kibaya, hapana. Ila kuna wakati nia njema ikikosa busara inazaa dhambi na ubaya. Kwa nia njema ili iweze kuzaa busara ni lazima niwe bondi kumwambia ukweli. Umwambie Mheshimiwa Rais hapana. Hivi najiuliza, Nyerere angekuwa kama nyie, ambaye ndio mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi, nchi ingepata uhuru kweli?
Isingepata.
Huyu kingo huyu Nyerere huyu aliyeleta hii hoja, yeye ndo angekuwa ni Nyerere huyu. Huyu sasa hivi angekuwa anaishi Marekani na taifa hili bado lingekuwa liko chini ya wakoloni. Mwambieni rais ukweli. Tengenezeni hadhi ya waziri mkuu. Waziri mkuu akiweza kuwa blasted hadharani, wewe waziri utafanywa nini? Utapata wapi confidence ya kufanya decision? Waziri mkuu ametafuta watu, ameleta. Rais angesema tu kwamba jamani, hawa wafanyabiashara waliokutana na waziri mkuu, tuonane ofisini Ikulu, tunywe chai, tuongee. Biashara ni talking, sio mabavu. Biashara haiendeshwi kwa matamko. Natoa siku 3, kwani mnauza nini nyie? Mnauza moyo, mnauza figo. Nisiponunua korosho nakufa, nisiponunua korosho ni damu. Kwa biashara mna negotiate bana, unataka nini? Jamani, niongezeni hiki, hakifai kwa sababu gani? Hivi ndivyo biashara duniani inaendeshwa. Na mtu wa kwanza kuonesha mahusiano mema na wafanyabiashara wa ndani wa kimataifa lazima awe mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi akishakosa hiyo attitude, watu watakimbia. Ndio maana leo Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia majarida mbalimbali duniani wanaisema Tanzania kama sehemu mbaya ya uwekezaji duniani. Huyu mimi nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri, kuna matamko tu yametoka Arusha, cancellation ya watalii ni ya kutosha kwa sababu ya tamko tu. Kwa statement ya kiongozi wa juu kwamba jeshi litafanya, madhara yake mengine nini mheshimiwa? Tukianza kuingiza jeshi kwenye shughuli za kisiasa na za kibiashara, wanajeshi watatamani kuwa watawala, na wanajeshi wakitamani kuwa watawala, yatakuja kutokea mambo yaliyokuwa yanaisumbua Nigeria back in days. Kwa Mheshimiwa Wabunge, na wewe unaitaka waziri na naibu waziri, endelea kuomba, lakini pongezi kama hizi bora upeleke nyumbani kwako. Hapa kwa watu wenye akili usizilete.
Asante sana Mheshimiwa.